Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye maelfu ya wafanyakazi katika dimba hili la uwanja wa Jamhuri wanamsubiri hapa kumpokea, lakini baadaye kumsikia akisema chochote katika hotuba yake ambayo ndio inasubiriwa na kila mfanyakazi na kila mwananchi ambaye yuko hapa katika uwanja huu wa Jamhuri. Taratibu kabisa msafara wa Rais Samia unasogea sogea katika eneo lile maalum ambalo kuna zulia jekundu, atashuka hapo kwa ajili ya kuelekea jukwaa kuu. Ndio hivyo, huyo anawasili taratibu, na mara baada ya kufika jukwaa kuu moja kwa moja kama ilivyo kawaida katika matukio mbalimbali ya kitaifa, utapigwa wimbo wetu wa taifa utakaofuatiwa na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na baadaye katika kulifanya tukio hili kwa lenye baraka na neema kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, viongozi wetu wa dini mbalimbali watapata nafasi ya kutuongoza katika zoezi la dua na sala kabla Mheshimiwa Rais hajapokea sasa rasmi maandamano ya wafanyakazi na magari kuingia hapa uwanjani ambayo yako nje tu hapo jirani na msikiti mkubwa wa Gaddafi. Maandamano haya yataingia hapa naye atayapokea moja baada ya maandamano mengine, na baadaye ratiba nyingine sasa itafuata ikiwemo ule wimbo maarufu kabisa wa mshikamano. Huu utaimbwa kwa pamoja kuonyesha kwamba wafanyakazi wote wako pamoja, wakizungumza lao ni moja. Mheshimiwa Rais ndo huyo anapokelewa na Waziri wa Kazi Profesa Joyce Ndalichako, halikadhalika mwenyeji wa mkoa huu Anthony Mtaka pamoja na viongozi mbalimbali. Sasa anasalimiana na kuwapungia wafanyakazi wengi ambao wako hapa katika uwanja huu wa Jamhuri. Mbuya, naona Mheshimiwa Rais ameshawasili, sasa ratiba ndo kama inaanza hivi
Naam, tunasema kwamba kile ambacho kilikuwa kikisubiriwa kwa siku nyingi na kikisubiriwa hususan hii leo na naanza hivi sasa, na kama nilivyokufahamisha Tungarunza, leo ni siku muhimu sana, ni siku muhimu sana, na mwitikio wa wakazi wa Dodoma, wafanyakazi mbalimbali, inaonyesha tija kwamba wote kiu na shauku yao ni kuweza kumsikiliza mkuu wa nchi.
kabisa, lakini tukiendelea kukumbushana kwamba mishahara na maslahi